Wa sheria utafanya hii.
Utaniambia mambo na sheria kama una hela. Kama una hela, huwezi niambia chochote. Hebu toka hapo.
Mwenyekiti, nimekuja hapa na nimekuja na kesi. Shamba langu limeuzwa.
We kijana, unajua hiyo kesi yako ni ngumu kabisa. Wewe uko na pesa ngapi hapo?
Unaniuliza pesa kwani kazi yako ni gani?
We kijana, wewe hauna pesa alafu unaniletea kesi kama hiyo, mimi nishughulikie kesi kama hiyo na wewe hauna pesa.
Kwani tulikuchagua ili utulipishe?
Wewe kijana, kama shamba lako limeuzwa, kitu utafanya, tafuta shamba ingine.
Mwenyekiti, wacha nikwambie, siku yako inakuja. Tulikuchagua ili utuhudumie, lakini naona unalala kwa kazi.
Na wacha nikwambie kijana, usikuje kwangu nisomea, tembeza kiatu.
Mwenyekiti, nakuapia hautamaliza kazi vizuri.
Kwa saizi tili zimekuwa ngumu na manoti hayuko. Kwa sasa niko peke yangu. Sijui vipi kuhusu zile sungura ambazo tuliacha wakati ule. Nadhani bado ziko tu hapo hapo. Wacha niende nizitafute.
Mwenyekiti, nilikuja mara ya kwanza nikakuomba kazi ukanifukuza. Sasa hii nakuletea kazi, shamba la ndugu yangu limeuzwa, unaniambia mambo yako tu. Itakuwaje kwani?
Wewe nilikwambia hakuna kazi hapa, na mambo ya shamba na ndugu yako, hiyo vitu usiingilie.
Sasa nitakosaje kuingilia kati ni ndugu yangu wa damu mwenyewe?
Mimi ni mwenyekiti na mimi niko na mamlaka na nimekwambia. Unataka nikufukuze tena?
Sasa kwa hivyo unamaanisha shamba la ndugu yangu litaenda tu hivyo?
Mambo na shamba nimekwambia, sielewi mambo na shamba mimi.
Na kazi yako nini sasa?
Mimi kama mwenyekiti nakaa hapa kwa ofisi yangu, mnaniletea maneno, mimi natatulia hapa.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Kwa hivyo mwenyekiti, huwezi nisaidia?
Mimi ni mama mwenye ahadi na natumai habari unazo. Mzigo ndo huu hapa.
Wewe ulikuja hapa kutafuta kazi, nikakufukuza.
Mwenyekiti, nimekuletea kesi, sio kazi.
Tena umeleta hapa na mambo ya shamba, na mambo ya shamba mwenyekiti hajaelewa. Wewe ni kama unasumbua kazi yangu.
Mwenyekiti, sijakuja kuomba kazi. Nimekuambia nina kesi ya shamba.
Kesi mambo na shamba mimi siyajui. Wewe unanifunza mimi kazi.
Sasa kwa hivyo huwezi nisaidia au?
Sasa kile kilikuleta hapa ni mambo na shamba ama uko na kesi ingine umeniletea hapa?
Sasa wewe kama mwenyekiti kazi yako ni gani?
Kazi yangu ni kusaidia watu, lakini kama wamekuja kwangu kwa kitu hiyo vitu ndogo ndogo hizo bwana, utatoka kwangu uende. Haya, kama wameshaandikishana mambo na shamba, mimi kama mwenyekiti siwezi ingilia tena mimi.
Sasa kwa taarifa yako, hapa leo sitoki.
Hapa kwangu mimi kama mwenyekiti, wewe uko na uhuru hapa kukaa, uendelee kukaa leo, sikufukuzi ama uende nifu. Maamuzi sasa ni kwako.
Mbona unapanga mkononi? Utajuaje mtu ako na hasira?
Mtu akiwa na hasira unajua kwa vitendo vyake.
Naomba nipatie panga lako.
Nikupe pango fanyie nini?
Wewe. Sitaki maswali. Nipatie panga.
Na nisipokupa utanifanyia nini?
Unanipa panga au unipi? Unanipa panga au unipi?
Mimi sijakasirika na usitaki kuona nikikasirika.
Samahani kaka, umeumia?
Shughulika na mambo yako.
Sijauliza kwa ubaya.
Kwa hivyo hujasikia yenye nimesema au?
Samahani.
Nyoko.
Naona unavuna. Kwani hauna kazi nyingine? Mpaka utafute vya bure.
Wewe ni nani wa kuniambia chenye nafaa kufanya?
Mimi ni mshauri wa kila mtu, na ndio maana nakushauri uache kuiba.
Hii ni kazi kama kazi zingine tu. Utajipatia shughuli ama nikupatie shughuli?
Ndio nimekosa cha kufanya, ndio maana natembea nikiwaonya wanaovuna vya bure. Hatimaye nimepata kazi. Naitwa Mbeu.
Humo ndani mnatoka ama hamtoki?
Panga. Panga ya nini tena?
Shemeji yako wapi?
Tangia asubuhi hajaonekana hapa.
Shemeji ndiye ameuza shamba langu. Ako wapi? Akuje hapa sasa hivi, nataka kumalizana naye sasa hivi.
Umesahau venye mama alituambia?
Hivi unaniambia kitu gani wewe? Mama ndio nini? Damu yangu inachemuka. Nataka kuua mtu leo.
Ndugu yangu, kumbuka hasira ni hasara tu.
Usiniambie pia ulishirikiana na shemeji kuuza shamba langu. Sasa ndaishi maisha ya aina gani? Sina shamba. Sina kitu chochote. Mke wangu alienda. Wewe ukiona nitaishi maisha ya aina gani?
Ndio sijakataa.
Lakini kumbuka, mama alituambia usijaribu kuinulia mwanamke mkono kwa njia ya kumpiga. Sasa inakuwaje unabeba mpaka panga?
Kwa heshima ya mama, ndafanya kama venye umeniambia, lakini huenda hii ni mara ya mwisho kuniona kwa maisha yako. Hautawahi niona tena kwa maisha yako.
Tafadhali jaribu kupunguza hata hasira. Haya mambo tutaongea. Najua napitia shida nyingi sana, na isikuchukulie mpaka kuchukua hatua kama hiyo. Hebu jaribu hata
Wewe tena usithubutu kuniguza. Ishi maisha yako na mkeo.
wanawake. Lakini mbona shida nyingi tu?
Habari yako?
Oh, nana, mateso. Ni asubuhi, jua limechomoza vizuri, ila kwa mtazamo wangu naiona vizuri, ni siku ya mateso. Huwa sifichi mambo yangu, siwekagi siri. Mkono wa kushoto naona ndugu zangu wanapitia mateso. Kwani nilikosea wapi? Wacha nipange vyangu niondoke mwenyewe. Marafiki ndugu zangu, mimi nazeeka mwenyewe. Unanitesa, umefungua pengo moyoni mwangu we. Wanijua vizuri kulialia we. Wewe mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Ungeniambia kama unipendi, nikae nikijua wewe.